أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kujifunza kutokana na Suratu Maryam, na ambapo katika mazungumzo yetu ya mwisho tulikomea katika aya ya 4 ya Suratu Maryam, aya inayosema qala rabbi, akasema Zakaria, ewe Mola wangu mlezi. Ndio mwanzo wa dua yake. Qala rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni wahana al'azmu minni, mimi mifupa yangu imedhoofika. Ndo ameanza dua yake namna hiyo. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kinameremeta mvi, kimeenea mvi. Maneno ya pili hayo katika dua yake. Ya tatu, walam akun biduaika rabbi shaqiya, na mimi si mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Hivi ni vitu vitatu ambavyo ameanza navyo dua yake. Kwanza ameelezea hali yake, ndio tukasema hata kama Mungu anajua shida yako, ieleze, itamke, izungumze, unajieleza kwa Mungu. Wale wenzetu wana saikolojia wanasema ukiwa na tatizo kubwa huna wa kumwambia, ni afya ukienda hata ukachimba shimo ukaeleza matatizo yako, ukazungumza tu ukazungumza, ukiondoka utapata faraja fulani. Ndivyo wanavyosema kwamba ukizungumza kama vile unazungumza na mtu ukayatamka, kisaikolojia inakupa faraja. Lakini sisi faraja tunaipata kwa kuyazungumza kwa Mungu. Pengine katika sisi kuna mtu ana mambo yake, matatizo yanamzonga, hasemi kwa mtu, lakini anayatamka kumwambia Mungu. Kwa hivyo yatamke, sema kwa Mungu. Kwa hivyo kwanza, mifupa yangu imedhoofika na ni ishara ya uzee. Tumezungumza hapo na ndipo tulipokomea katika aya hii. Mwanadamu anapokuwa umri ukisogea, ile akiba ya mafuta yote inakwisha kwenye mwili. Kwanza mafuta yanapotea. Akienda tena umri ukisogea, nyama inakwisha. Ndio utamuona hata mashavu hayajai. Utamuona ngozi imekuwa inavutika, kuna mwanya mkubwa baina ya mfupa na ngozi. Umri ukisogea zaidi na mifupa nayo inachoka. Sasa anasema wahana al'azmu minni, kisha la pili washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimeenea chote mvi. Mvi ndugu zangu ni nyeupe, na tabia ya nywele nyingi ni nyeusi. Kuna nywele za watu si nyeusi, tumewahi kuzungumza, wanasema ni tafratun jinia.
Lakini weupe si rangi. Wengine wataalamu wanasema hiyo sio rangi, ni kukosa rangi. Lakini kitaalamu kuna mambo yanayotokea katika mwili wa mwanadamu yakazinyima ndevu au mvi au ndevu au nywele za kichwani au za mahali pengine popote rangi. Ni ishara ya kukua, ni ishara kwamba umri umesogea. Sasa pakiwa na sababu nyingine, hivyo ni vighairi. Anaelezea hali yake kwamba washtaala rasu shaiba. Haya yote Mungu anayajua. Sasa mwisho anasema walam akun, na sikupata kuwa mimi au mimi si mwenye biduaika rabbi shaqiya, mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Tumesema kwamba Waswahili wanasema hivi, ikiwa mtu fulani ukitaka jambo lako yeye anakusaidia tu. Kiswahili unasema fulani, mimi nina bahati nzuri na yeye. Ah, la, mimi nina bahati mbaya bwana, sijawahi kupata chochote kwake. Kwa hiyo ukisema mimi nina bahati nzuri na fulani, ni kwamba yale ninayoyatarajia kwake mimi huwa ninayapata. Anayesema la, lakini mimi bwana sina bahati nzuri na yeye, maanake sina ninalolipata kwake ambalo ninalitarajia. Wafasiri wa Kiswahili wamechukua huo utamaduni wa lugha ya Kiswahili kwa kusema kwamba na mimi si mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Kwa lugha nyingine, kila ninapotaka jambo wewe huwa unanipa. Sasa ulama wanasema kwamba maana ya kipengele hiki cha aya ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu, kwa kawaida ilivyo, mimi sijapata kuwa ni mwenye kukuomba wewe alafu usinipe. Umeshanipa mara nyingi, kwa lugha nyingine. Na haya tumeeleza kwamba ni katika utangulizi wa dua, unapotambua kile ambacho Mungu amekupa kwanza, na tukaingia mpaka katika dhana ya appreciation, kutambua jitihada za mtu vile vile kunakupa hamasa, kunampa hamasa ya yeye kukusaidia au kushirikiana na wewe. Lakini sehemu ambayo tunaendelea nayo leo hii ni neno shaqiya. Walam akun biduaika rabbi shaqiya. Neno shaqiya, ashaqawa ni mashaka, mashaka, mashaka. Tumesema kwamba Kiswahili katika makosa tunayokosea ni kutumia neno mashaka na shaka kwamba yana maana moja. Mashaka ni wasiwasi juu ya jambo fulani, na ni shaka ni wasiwasi juu ya jambo fulani. Mtu ana shaka na jambo fulani, maana yake ana wasiwasi nalo. Mashaka ni tabu, shida na dhiki. Kwa lugha nyingine, maana ya dua ya Zakaria ni kwamba mimi, ewe Mwenyezi Mungu, kwa kukuomba wewe sijawahi kupatwa na mashaka, yani sijawahi kupatwa na tabu, sijawahi kupatwa na dhiki. Katika kila ninalokuomba lenye shida, wewe huondosha mashaka, yani huondosha dhiki, tabu au shida katika jambo hilo. Nadhani tumeelewana hapo. Ndio maana akasema hivi, walam akun, sijapata kuwa biduaika rabbi shaqiya, ni mwenye kupata mashaka, yani tabu kwa kukuomba wewe. Haya hawajasema wafasiri wa Kiswahili, lakini ndio hasa makusudiwa ya kipengele hiki cha haya. Kwa lugha nyingine ni kwamba tafsiri yake ni kuwa mwanadamu mja wa Mwenyezi Mungu anaposhikamana na dua hawezi kupata dhiki, tabu au mashaka akiitegemea dua. Ikiwa fika umeomba na ukiamini kwamba Mungu atakupatia, hutopata mashaka katika lile ambalo unaliombea. Tatizo letu wengi tunaomba wakati tuna wasiwasi wa kupewa, na hadithi zinasema muombe Mwenyezi Mungu ukiwa na yakini ya kwamba atakujibu. Ni katika daraja za imani ukiomba namna hiyo. Pengine mimi na wewe tuna madhambi yetu, tunaona kwamba pengine haya yanazuia kukubaliwa, lakini Mungu anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmevuka mipaka, mmedhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Ndio yale tunayozungumza rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mungu, lakini fanya wema, kwa sababu inna Allaha qaribun minal muhsinin, kwa sababu Mungu yuko karibu sana na wale wenye kufanya wema. Kwa hiyo hiyo ni maana yake. Sasa maana yake ni kwamba ukitegemea dua hutokuwa na dhiki katika lile linalokutia dhiki, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume katika surati Taha. Tumesema surati Taha ni baada ya hii, sio? Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujakushushia wewe Qur'ani ili upate dhiki, tabu, mashaka. Sasa mafhumu mukhalafa yake ni nini? Tumekushushia wewe Qur'ani ili upate faraja, ili upate saada. Kama ambavyo vile vile tutakavyoona katika aya 30 na ya surati Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anazungumza kwamba Maryam katika mazungumzo aliyosema, wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na ni mwenye kuwatii wazazi wangu wawili na hakunifanya mimi Mwenyezi Mungu mwenye jeuri muovu. Shaqiya ni muovu, lakini pameitwa kuwa ni muovu kwa sababu uovu unaleta mashaka na tabu. Yaani uovu kwa mja unamletea dhiki, unamletea tabu, unamletea maisha ambayo ni ya dhanka kama Qur'an ilivyosema. Kwa hivyo kumbe basi kule kujali wazazi wawili kama anavyosema Maryam, tutaona wabarran biwalidati walam yajalni jabbaran shaqiya. Katika mambo yanayoleta mashaka na tabu kwa waja ni kutotii wazazi wawili, tabaan kuwatii katika yale ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo yanayoleta dhiki na tabu katika maisha ya mwanadamu ni kuwadharau wazazi na kuwatupa. Yaani wazazi wako ukiwaheshimu, Mungu anatia baraka. Ndio maana katika dua pamesemwa kwamba dua ya mzazi kwa mtoto ni makubuli. Haya, dua yake ikiwa imekubaliwa, na laana zake kwako zitakuwaje? Ikiwa atakuombea vibaya, ikiwa atanung'unika mzazi. Na hatuendi huku kwa mzazi, lakini hili neno shakia tunaloliona hapa, Qur'ani imetuambia kwamba wala taqul lahuma uff, usiwaambie hata wazazi uff. Uff yani ni maneno ya kuashiria umechoshwa na jambo gani, jambo fulani kwao. Kwa lugha nyingine, usigune, usiwagunie wazazi. Na riwaya zinasema kwamba lau Mungu angetambua neno lisilokuwa chini, yani lisilokuwa kuguna, lilokuwa chini ya kuguna, pia angelikataza. Yani pangekuwa na neno la chini ya kuguna, pia Mungu angelikataza kwamba tusiwafanyie wazazi. Tunazungumza katika zama ambazo dunia hasa ya kimagharibi imetufundisha kwamba mzazi ukifikia wakati fulani, wewe tena sio kubali, unaweza ukamfanyia chochote, unaweza ukapiga simu ukashtaki kwamba amekukemea, alafu na serikali ikaja ikamtia adabu, na akizidi tutampokonya mtoto tumlee. Sio kama tumeelewana? Na mara nyingi tunasema kuwa kuna mambo ambayo tunaambiwa kabla mtoto hajafikisha miaka 18 asiyafanye, na hawa wenyewe wa kimagharibi ndio wametuambia, lakini sasa wanatupeleka mahala pa kumpa mtoto asiyejua maslahi yake aliyekuwa chini ya miaka 18 kutoa maamuzi juu ya mambo yake. Miongoni mwa haya tulisema ni kuchagua jinsia yake. Lakini jingine, katika nchi za wenzetu mtoto anaweza kunyanyua simu akapigia polisi. Watoto wengi kama kuna kitu wamekihifadhi katika nchi zile ni namba za polisi. Akinyanyua tu akipiga, anasema mama amenichapa. Kweli amekuchapa? Ndio amekuchapa.
Anachukuliwa hatua. Sasa tunachotaka kuzungumza ni kwamba kama tunapelekwa mahala pa kumuona mzazi hivyo, basi safari yetu inatupeleka kweli katika uhayawani. Na sisi huku kwetu sasa hivi kumwambia maneno mazito mzazi ni kitu cha kawaida, cha kawaida kabisa. Huyu maza noma, sijui huyu nani noma, niache na mambo yangu, usiniingilie. Suali ni kwamba mama yako angekuacha na mambo yako tangu ulipokuwa unavaa nepi, hali ingekuwaje? Yani sio hata Pampers, eh? Manake miaka hiyo tukivaa nepi, sio tukivalishwa hasa na matambara, mabaki ya kanga, kiasi kwamba ukiingia nyumba yenye mtoto mdogo utaijua tu, kwa sababu utaona namna zilivyoandikwa nepi pale na rangi zimebadilika, zimekuwa za njano. Lau kama mama yako angeamua kuache na mambo yako katika zama hizo, wewe na minepi yako na pini yako kubwa yenye kichwa kikubwa, akakuacha, hali yako ingekuwaje? Lakini sasa hivi ushakuwa unatembea na mbwembe, unaweza ukamwambia. Kwa hiyo lazima turudi nyuma tuelewe kama dua ya mzazi inakubalika na laana yake vipi. Kwa hivyo katika tamaduni zetu tunaamini kwamba maneno yakiwa makali ya mzazi yanaweza kuathiri maisha yako, kwa sababu yanaweza kuwa ni dua mbaya kwa mtoto. Sasa hili neno shakia lina maana hiyo kwamba anayeshikamana na dua hatoishi katika maisha ya dhiki, na ndio pakasemwa katika hadithi, adduau silahul mu'mini, dua ni silaha ya mu'min. Yani yeye anategemea kwenye dua kwa kiasi kikubwa. Kuna mambo mengi ya kutegemea, kuna subra, wastainu bisabri, na kuna swala wassalat, lakini dua ni silaha. Fanya kwa siri, fanya kwa wazi, lakini dua ni silaha. Kwa hivyo ndivyo alivyoomba, akatanguliza vitu vitatu hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusimulia akisema hivi, wa inni, anasema Zakaria, khiftu almawalia min warai, nimeogopa jamaa nyuma yangu, baada yangu. Khiftu almawalia min warai wakana mraati aqira, na mke wangu ni tasa. Sasa umeogopa jamaa, ndugu zako baada yako watafanya nini? Tutaona. Lakini na mke wangu ni tasa, fahabli min ladunka waliya, basi nipe ewe Mwenyezi Mungu kutoka kwako mrithi. Anasema mimi naomba unipe mrithi kutoka kwako kwa sababu mimi ninaogopa jamaa baada yangu. Hawa jamaa nani? Ni ndugu. Watafanya nini? Kuna ikhtilafu, tutaona kwamba unipe mtoto badala ya kubaki hawa jamaa tu, kwa sababu wakibaki hawa mimi nina hofu. Kwa hivyo nakuomba nipe mtoto, nipe mrithi. Anasema inni khiftu, ewe Mwenyezi Mungu, wa inni khiftu almawalia. Almawalia ni jamaa, ni ndugu, lakini ndugu wao wenyewe si kila ndugu, bali ni wale ndugu ambao ni abnaul umuma, yani wale mabinamu Kiswahili tunasema watoto wa ami zako wanaitwa nini? Almawali katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo maana yake ni kwamba Zakaria alikuwa na ndugu zake, na wale ndugu zake Zakaria wanawa watoto. Hao watoto ndio ambao lau angepata mtoto wangekuwa mabinamu wa mtoto wake. Sasa ili tabaka lake yeye na ndugu zake Zakaria wakiondoka, anasema yeye ana hofu na hawa almawali, yani watoto wa ndugu zake, kwamba wataharibu jambo. Jambo gani sasa ndo tutalijadili. Umeelewana mpaka hapo? Na Qurtubi ananukuu katika shairi za kuthibitisha kwamba almawali ni mabinami. Anasema shair katika zamanul jahiliya, anasema hivi: mahlan bani ammina mahlan mawalina, mahlan bani ammina mahlan mawalina, la tanbushu bainana ma kana madfunan.
Yani tulieni, tulieni bani ammina, nyie binamu zetu, tulieni, tulieni mawalina, msifukue yaliyojiri baina yetu ambayo tayari yamezikwa. Kwa maana kwamba pakiwa na mambo ya kugombanisha watu na nyie ni ndugu, basi msifukue. Sasa shairi iliposema hivi, mahalu shahidi ni pale aliposema mahlan bani ammina, mahlan mawalina. Kwa hiyo mawalina ni watoto wa ammi, maanake mabinamu. Sasa yeye kaomba kwa kutaja wa inni khiftul mawalia, mimi nawaogopa hawa jamaa. Kwa nini nawaogopa? Ndio hayo tutakayoona sasa. Kwa kuwa nawaogopa, utatuzi ni nini sasa? Anamwambia Mwenyezi Mungu utatuzi, hawa wakija baada yetu tunaweza kutatua tatizo, kwa sababu ukinipa mtoto mimi ambaye ni wasawasawa, hiyo hofu itaondoka. Kwa hiyo naomba nipe mtoto. Anasema wa inni khiftu almawaliya min warai, baada yangu nikiondoka, wa kanat imraati aqira, na mke wangu ni tasa, fahabli min ladunka waliya, nipe basi mimi kutoka kwako nani? Mrithi, mtoto. Neno min warai maana yake ni nyuma yangu, baada yangu, nikiondoka mimi. Kwa hiyo hofu yake ni yeye akifa. Japo neno wara linaweza kuwa na maana ya nyuma, linaweza likawa na maana ya baada, linaweza likawa na maana nyingi kwenye Qur'an tumewahi kutaja, linaweza kuwa na maana ya mbele vile vile. Hatutaki kutaja maana zote zimetajwa ndani ya Qur'ani na Sheikh Sha'rawi amezitaja katika tafsiri yake. Lakini katika maana ya mbele ni ile aya katika Suratul Kahf inayosema vipi? Fa aradtu an aibaha, kwa hivyo nilitaka niitie dosari hili jahazi, kwa sababu wakanat waraahu malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kwa sababu mbele kule kuna mfalme anapokonya kila jahazi. Kwa hivyo wamesema wakana waraahu malikun ay amamahu, mbele. Kwa hivyo hapa min warai anakusudia baada ya mimi kuondoka, kufa kwangu, na hofu kwamba patatokea tatizo. Kwa hivyo anasema hivi, wakanat imraati aqira, na mke wangu ni tasa. Na hapa ndipo tuliposema sasa katika wale wanawake, orodha ya wale tulikuwa kwa mwanamke nani? Imraatu Imran. Sasa wa mraati ni nani huyu? Ni mke wa Zakaria. Mpaka hapo tuko pamoja jamaa? Sasa niliahidi kwa wale waliouliza sana kwamba hii zauju na mraa, hebu tupe picha yake ya mwisho, nikawaambia kwamba tutaifikia. Makusudio ni kwamba tutafikia hapa ambapo sasa Zakaria anasema wa mraati kanat aqira, na mke wangu ni tasa. Neno lilotumika ni nini? Imraa. Tuko sawa sawa hapo? Tukienda katika Suratul Anbiya tutamuona huyu huyu mke wake ameitwa nani? Zaujun. Ndiyo asli ya maneno hayo. Tusome katika Suratul Anbiya. Mungu anasema hivi, wa Zakaria idh nada rabbahu, kumbuka na Zakaria pindi alipomuomba Mola wake mlezi akasema hivi, Rabbi, ewe Mola wangu, la tadharni fardan, usiniache mimi peke yangu, manake mimi sina mtoto peke yangu, sina mtu wa karibu. Wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa wenye kurithi. Manake Mungu atarithi vyote vilivyokuwa katika ardhi, tutaondoka tutamwachia kama ambavyo tulivikuta, sio? Sasa wewe ni khairul warithin, mbora wa kurithi. Kisha akasema fastajaba lahu, Mungu akamuitikia dua yake. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampatia nani? Yahya. Wa aslahna lahu zauja, na tukamtengenezea mke wake. Unajua maana ya kutengeneza sio kuchukua kipya, eh? Unapotengeneza kitu ni kile kile, lakini kuna mahala panawekwa sawa sawa.
Ndiyo maana baadhi ya mufassirina wanasema kwamba katika umri ule wa kizere kile, kwa lugha za wenzetu, Mungu alimfanya kuwa anapata siku zake. Kwa hivyo katengeneza mahala. Mungu anasema wa aslahna lahu. Na ndipo waliposema kwamba hapa ameitwa zauja kwa sababu kisharekebishwa. Yani sio mraatun tena. Sasa ni nani? Ni zauja. Mungu kamrekebisha. Na ikawa ni muujiza wa ajabu kwamba kibibi kizee sasa kinazaa, kinapata ujauzito. Na tabani sio kuzaa, lazima achukue mimba, sio? Haya kikongwe yule, kwa sababu katika hikma za Mungu ni kwamba mwanaume ambaye kazi yake si kubeba mimba wala si kunyonyesha, Mwenyezi Mungu kamfanya hata akifikia miaka 100 mara nyingine anaweza akapata mtoto. Lakini mwanamke ikishafika 50 anaanza kwenda harijojo, haendi sawa sawa, sio? Akizidi sana miaka 50 na 55 hapo tena hawezi kupata mgeni wake wa kila mwezi, sio? Mungu ana hikma kwamba angevifanya vibibi vikongwe vinazaa, vingewezaje kubeba mimba? Kwa sababu Waswahili wanaita mja mzito. Huyu mja ni mzito, kaongezewa kilo, sasa mifupa ishachoka, mafuta yameyeyuka yaliyobaki kwenye mwili, nyama ishapotea, kilichobaki sasa ni ngozi inakutana moja kwa moja na mfupa. Alafu aongezewe mimba, hali yake ingekuwaje? Ingekuwa nzito. Lakini wewe mzee miaka 60 unakwenda kubisha hodi, unaposa mwari, unaoa. Miaka 70 unakwenda unaposa, unaoa. Wengine 80 anaposa na anazaa, sio? Hiyo ni katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu kapewa mtoto katika umri huo kama muujiza. Sasa tutizame hili zauja, kama tulivyoahidi, hatukukubaliana 100% kwamba liko hivyo, lakini tulisema lina maana kweli kwamba pindi alipoitwa mume ni zauju na mke akaitwa ni zauju, kwa sababu kuna maana ya uwiano baina ya viwili, kukamilishana kwa lugha nyingine, kwamba kimoja kinakamilisha kingine, hilo moja, au kufanana kitabia, kwamba mnapoishi pamoja mnaoana kweli, yani kwa maana kwamba kila mmoja ni kefu kwa mwingine, ndivyo inavyotarajiwa. Tulitoa mifano, lakini leo sasa tuseme kwamba maswali yetu ni yepi katika waliosema hivi, kwa sababu waliosema wengi. Kwa tutayaacha maswali hewani, alafu mtu mwenyewe ataona kwamba kauli hii inahitaji bahthi au ina walaki, lakini haitengui maana ya kwamba zauju ni yule mkamilishaji wa mwenzake. Yani mwenzako, ndio maana sifa za mwanamke ni tofauti, za mwanaume ni tofauti. Mnapokutana, ukali wako na upole wake vikikutana, kuna kudailuti pale, kitu kinakuwa sawa sawa. Mwanadamu anakamilika. 50 ni mwanamke, 50 ni mwanaume, wanapooana wanalea mtoto kwa namba 100. Sifa za mwanamke zinahitajika na za mwanaume zinahitajika katika malezi. Kuna wakati upole unahitajika, kuna wakati ukali unahitajika, kwa maana kuna wakati mama anahitajika, kuna wakati baba inahitajika. Kuna wakati lazima mama aseme baba yenu akija nitamwambia, lakini na wewe si upo. Kwa sababu mtazamo wa watoto kwa baba sio sawa sawa na vile wanavyomtazama mama, lakini ndivyo tulivyoumbwa. Sasa ukitizama Qur'ani kwa haraka haraka ili tusirudi kule, Mungu anasema, na mwingine tulidokeza kule, wa idha nufusu zuwijat, na nafsi zitakapokusanywa. Lakini kwa nini pametumika zuwijat? Ai, zitakapowekwa mafungu kwa mujibu wa hadhi na tabia zake. Ile siku ya Kiyama, wa idha nufusu zuwijat, kwamba utajikuta na mwenzako, unajua nyie ni chama kimoja, mnafanana tabia, daraja yenu ni kadha, na nyie mnastahiki kuwekwa fungu fulani. Hizo nafsi zinaitwa kwamba ni zuwijat. Tuko pamoja? Lakini ndio tukasema wa kuntum azwajan thalatha, mtakuwa ni makundi matatu. Kwa nini yameitwa azwaja? Kwa sababu kila kundi lina tabia zinazofanana, silika za namna moja.
Kwa hivyo ashabul maimana kwao, ashabul mashama kwao, na waliokuwa mbele asabiquna watawekwa mbele pia. Hayo ni makundi matatu. Hilo tumeliona. Ndo hiyo uskun wa anta wa zawjukal janna. Lakini maswali yetu yako wapi? Tusikilizane vizuri. Maswali yetu yako katika aya tulizozisoma kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi marudhata azwajik zawjun azwaj. Lazima tukubaliane ikiwa hiyo ndio maana kwamba hapakuwa na tatizo. Naona swali la kwanza kwamba wameitwa azwaji kwa sababu hawakuwa na tatizo na Mtume. Hiyo ni question mark ya kwanza. Wakati aya na sura yenyewe inakuja kuelezea nini tatizo. Tuko pamoja? Lingine, kisa cha Zaid ibn Haritha tumekielezea kwamba walioona watu wa matabaka tofauti, na tangu awali yule mama Zainabu bintu Jahsh aliyedhani kwamba anayekuja kumposa ni Mtume aliridhika tu kwa sababu aliambiwa Mtume kasema, Mungu kasema, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, usiwe na khiari, kwa sababu Mungu na Mtume wamepitisha jambo. Lakini hakuwa radhi na alikuwa hapatani na Zaid, na Zaid alikuwa na dhamira ya kumwacha kila mara. Alikuwa akimuhimiza asimwache nani? Ni Mtume. Na lugha aliyoitumia nini? Amsik alaika zaujak, hajamwambia imraataka. Kwa hiyo tunaweka question mark kwamba sasa si ilikuwa awe ni imraa huyu, hawajapatana. Lakini tulifafanua kitu fulani kwamba mtu kuachana na mwenzake haina maana kwamba mmoja si muumini au wote si waumini. Wanaweza kuwa ni waumini, lakini kuna tabia wameshindwana, na hivi ndivyo ulama wanavyosema. Lakini maswali mawili ya mwisho, wa mraatuhu hammalat alhatab, ni nani yule? Ummu Jamili. Tuna uthibitisho gani kwamba Ummu Jamili na Abu Lahabi walikuwa hawapatani? Yarhamukallah, lazima tuwe na evidence ya kwamba ameitwa ni mraatuhu kwa sababu walikuwa hawapatani. Hatulijui hilo. Nadhani tumeelewana. Lakini la mwisho ambalo nalo ni kubwa, tumeliona katika Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara. Qalat man? Imra'atu Imrana. Kaitwa nani? Imra'atu. Hivi huyu bibi yake na Isa alayhi salam, imra'atu Imran, yeye na mumewe ambaye hajatajwa walikuwa hawapatani? Mbona vitabu vingi vinaonyesha walikuwa ni waumini wawili, japokuwa alikufa kabla ya Maryam kuzaliwa au Maryam alipokuwa mdogo. Nadhani tumeelewana mpaka sasa. Kwa hiyo tunakubaliana, lakini tuna question mark, tuna alama ya kuuliza katika baadhi ya aya kama hizo tulizozitaja. Nadhani tuendelee sasa. Kwa hivyo Zakaria anaendelea na dua, anasema hivi: wa inni khiftu almawaliya min warai, na mimi nimeogopa jamaa baada yangu. Wakanat imraati aqira, na mke wangu ni tasa. Kwa hivyo basi, fahabli min ladunka waliya, nipe ewe Mwenyezi Mungu kutoka kwako mtoto mrithi. Na neno habli nipe, sio nipe kama nipe nyingine, ni ataun duna muqabil, ni ile mtu kupewa bila kuwa kuna chochote unakirejesha kwa anayekupa. Kwa maana ya kwamba matarajio ni kwamba apewe bila kuwa yeye amempa chochote Mungu, amemfanyia chochote Mungu. Kwa lugha nyingine, sio kwamba anastahiki lazima apewe. Hiyo ndiyo dua ya nani? Ya Zakaria. Kisha anasema huyu utakayenipatia yarithuni, atanirithi, wayarithu min ali Yaquba, na atarithi katika ukoo wa Yaqub. Kwa hiyo atanirithi, lakini atarithi katika ukoo wa Yaqub. Pamesema kwa sababu gani? Na hili ndilo lisema hapa kwamba Sheikh Makarim Shirazi anasema kwamba huyu Mke wa Zakaria alikuwa ni mama yake mdogo. Sasa kama ni mama yake mdogo, maanake kwa upande wa mama ni Alu Yaqub, ule upande wa mama ni Ali Yaqub. Kwa hivyo atamrithi yeye na Ali Yaqub, kwa maana upande wa baba na upande wa mama. Kwa hivyo yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, anirithi mimi na arithi ukoo wa Yaqub. Kisha waj'alhu rabbi radhiya, na ewe Mola wangu umfanye, Waswahili wamesema mwenye kuridhisha, lakini nimelitafuta ili nikaona kwamba kuna kuridhisha, kuna kuridhia na kuna kuridhiwa. Sasa sijajua hikma ya kusema mwenye kuridhisha, kwa sababu imma kama walivyosema baadhi, mwenye kuridhiwa, yani radhia, yani mardhia, mwenye kuridhiwa. Tutalijadili hili neno, lakini kabla hatujalijadili, mjadala uliokuwepo ni kwamba Zakaria aliomba urithi gani aupate mtoto wake. Si jambo, yani sio methodolojia yetu katika mazungumzo yetu, sio mbinu tunayoitumia sisi katika mazungumzo yetu kwa ujumla. Lakini ulama ajabu wamechukua muda sana kuelezea kwamba arithi nini, na wamegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza limesema mali, ili arithi mali. Sasa hii mali ilikuwa wapi? Wanasema katika ulamai wa Bani Israil, na yeye alikuwa ni kiongozi wa ulamai wa Bani Israil. Nani? Zakaria ni kiongozi wa ulamai. Sasa maulamaa wa Bani Israil walikuwa wakipewa sadaka sana na jamii. Kwa hivyo Zakaria alikuwa na mali nyingi, lakini akitizama wale almawali wataleta fujo baadaye. Kwa akasema Mungu, na watazitumia vibaya. Kwa hivyo yarithuni, yani malan. Tuko sawa sawa mpaka hili ni fungu la kwanza. Taban, hili fungu la kwanza limekusanya ulamai wengi wa Ahlul Bait, na katika istidlali walizozitoa ni maneno hata ya Bibi Fatima alipomwambia khalifa wa kwanza kwamba unamrithi baba yako kwenye sheria ya Kiislamu na mimi simrithi baba yangu, inawezekana hivyo? Kisha akamsomea aya hii, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Mpaka hapo tuko sawa sawa, sio? Kauli ya pili ni wale waliosema kwamba la, makusudiwa hapa ni kurithi hikma na utume. Kwa hadithi gani? Hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya khalifa wa kwanza Abu Bakr. Zinatofautiana katika lafdhi. Ile anaopokea Abu Bakr haina nahnu maashirul anbiyai la nuwarathu ma taraknahu sadaqa. Kwenye kitabu cha Ahmad, Bukhari, Muslim pamepokelewa riwaya hizi kwamba sisi kundi la mitume, umma wa mitume, haturithiwi, tulivyoviacha ni sadaka. Na tumeelewana hilo, na hili likazungumzwa kwa kirefu vile vile na walioamini kauli hiyo. Kwa hivyo kauli yenyewe iko hivi, inasema hivi: nahnu maashirul anbiya la nuwarathu ma taraknahu sadaqa. Rawahu man? Abu Huraira. Hadithi kwa upande wa Abu Bakr haina maneno nahnu maashiral anbiya, haina hilo, lakini content maudhui ni hayo hayo. Sasa ukisoma vitabu mbalimbali utagundua kwamba katika ulamai wanaosema kwamba makusudiwa hapa ni nini? Ni hikma na utume, wengi ni katika ahli sunnati wal jamaa, na miongoni mwa hao ni Aksharawi, miongoni mwa hao ni Al-Qurtubi katika Al-Jami' li Ahkamil Quran. Bal Qurtubi ameongeza mambo ambayo nilitamani hata niyasome, lakini muda wetu hautoshi sana. Manake amekwenda mpaka akafikia mahala akasema hakuna anayesema illa rawafidh.
Na Rawafidh wakitumia lugha ile ni Mashia, ndio lugha aliyoitumia Al-Qurtubi katika tafsiri yake, na inshallah tutaisoma inshallah. Lakini watu watatu ni wale waliosema kwamba maksudio ya dua yake atakayemrithi ni amrithi vyote. Vyote vipi? Mali na utume na hikma. Nadhani tumeelewana hapo, na ni jambo ambalo lina nguvu sana, na miongoni mwa hao ni Sheikh Makarimu Ash-Shirazi mwenye tafsiri hii, kwamba neno urithi linaingiza kila chenye kufaa kurithiwa. Kwa hivyo aliomba hilo. Ndio maana baadhi ya ulamai wamejaribu kusema hivi, maneno ya Zakaria aliposema yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, makusudio yarithuni anirithi mali, min ali Yaquba arithi utume na unabii. Kwa makusudia hii silsila hii nasabu hii ya Yaqubu iwe ni atarithi utume huko, lakini yarithu ni kile ninachomiliki katika mali. Baadhi wamefasiri namna hiyo. Kwa hivyo hizi ni akwali ambazo ziko katika neno yarithuni, kwamba ili anirithi mimi. Mjadala ni mkubwa, hatuna sababu ya kutumia muda mrefu sana kujadili mjadala huu. Lakini kwa nini hizi ikhtilafu baina ya hao walioitwa marawafidh na wengine, afwan, na ambao mathalan katika tafsiri al-Qurtubi naweza nikaisoma hii riwaya, fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, amesema hivi, anasema innama waratha minhu alhikmata walilma, alirithi kwao hikma na ilmu. Kadhalika waratha Yahya min ali Yaquba, vivyo hivyo Yahya alirithi kwa watu kwa ukoo wa Yaqubu. Hakadha qala ahlul ilmi, hivi ndivyo walivyosema watu wa ilmu, bitawili alqurani, kwa kuiawilisha Qurani hiyo, mada au ada ma ada rawafidh, ila marawafidh tu, hawa ndio walokwenda kinyume. Na amesema maneno mengine mengi ambayo hakuna haja ya kuyasema. Sasa sababu ya ikhtilafu hii ni nini? Ni pale ilipokuwa mashia wanazungumza kuhusu Fadak au mali za Bibi Fatima, na kwamba hakupokonywa kwa sababu mitume hawarithi. Mijadala imepitwa na wakati, wala sio ya kutumia muda, na ukitizama utagundua kihistoria alikuja kurejeshewa. Swali ni kwamba aliyemrejeshea alikuwa hajui kwamba hawarithi? Hakurejeshewa, walirejeshewa Ahlul Bait, sio? Na alikuwa ni katika silsila ya hao waliotawala. Je, alikuwa hajui kwamba hawarithiwi mitume? Wallahu aalam. Ili mradi tuendelee na aya zinazoendelea. Waj'alhu rabbi radhiya, na umjalie ewe Mola wangu huyu mwana atakayezaliwa radhiya. Tumesema wamefasiri wa kusema radhiya, mwenye kuridhisha. Ndio tukasema mimi binafsi sielewi kwa nini Waswahili wamefasiri mwenye kuridhisha, kwa sababu mwenye kuridhisha ni namba moja, mwenye kuridhiwa ni namba mbili, mwenye kuridhika ni namba tatu. Ni maneno tofauti. Makusudiwa hapa ni mardhia, mwenye kuridhiwa. Mwenye kuridhisha, anamridhisha nani? Ni sawa ikiwa kazi yake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi katika istilahi za Qur'ani tuna radhia na mardhia. Sasa hili neno limetumika radhia, wamesema kwa maana ya mardhia, yani na Mungu mfanye ni mwenye kuridhiwa. Wengine wamesema la, inawezekana kwamba ni mwenye kuridhia qadaullahi na qadari yake, kwamba vile Mungu alivyompa yeye anaridhia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mfanye ni mwenye kuridhia au mwenye kuridhiwa. Na ikiwa kweli maana yake ni mwenye kuridhisha, basi makusudio ni mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumepokea katika riwaya kwamba huwezi kuridhisha mwanadamu, wewe lenga kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumfanya mtoto awe ni mwenye kuridhiwa au kuridhika ni dua ya baba hiyo, lakini baba mwenyewe anaomba mtoto wake apewe sifa hiyo kabla hata hajazaliwa wala hajapatikana.
Yaani kwa lugha nyingine, umeomba upewe msaada wa gari, alafu unaweza kuzungumzia matairi yaweje, rangi iweje, na gari yenyewe hujapewa. Aina ya gari iwe vipi? Ewe Mwenyezi Mungu, mimi sitaki iwe ni manual, iwe automatic, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anataka zile muwasafati za mtoto kabla mtoto mwenyewe hajapewa. Kwanza anakiri kwamba Mungu ana mchango katika kumfinyanga tabia mtoto. Hilo ni moja, sio? Kwa sababu angetaka mtoto tu alafu yeye amtengeneze, sio? Lakini ametaka Mungu pia ampe mwenye sifa kadhaa, miongoni mwa hizo awe ni marudhia au mwenye kuridhika. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana tunajifunza. Lakini hii sifa ya kuridhika, aridha, sio sifa ndogo. Wengi katika sisi hatuna, asilimia kubwa ya wanadamu hawana. Na nataka kusema kwamba dunia ingekuwa na watu wenye kuridhika, ingeondokana na mashakili mengi kama sio yote tuliokuwa nayo. Kafanyeni research, lakini natoa tu mukhtasari wa sentensi moja. Uharibifu wa mazingira wote unatokana na kukosekana kwa sifa hiyo. Na ndio bahthi zote katika masala ya uharibifu wa mazingira zinasema ni kule kunyonya tulichopewa sana kuliko haja. Ndio chimbuko kubwa la uharibifu wa mazingira. Ndio maana hadithi zikiwemo za Imam Ali zinazungumza kuhusu alqanaatu, kukinai. Moja katika nyenzo za kuridhika ni kuwepo na qanaa. Haya, wangapi katika sisi tuna qanaa, tuna kinai ya kwamba vinatosha, yanatosha? Sasa ukienda katika falsafa ya at-tasawuf, kwa sababu watu wa tasawuf wana philosophy yao, watu wa tariqa kwa lugha nyingine, na zile tariqa zote, kwa sababu ziko nyingi, sio Razikia, sijui Uwaisia, sijui Qadiria, nyingi ziko tariqa zile, lakini wana marahil za kulea. Tumewahi kuzungumza wakati fulani, miongoni mwa marahili ni hii, sio ndogo, kwamba wengi katika sisi nafsi zetu ni zipi? Zile amaratun bisui, ambayo ni daraja ya kwanza. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, zikikuongoza wanakwenda mbio tu mpaka shetani akupiga mweleka ndo unazinduka. Na tabia ya shetani akishakupiga mweleka anakuambia maasalam, na kesho atakwambia la talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, laumini nafsi zenu, sio? Kwa hiyo wengi tuko katika nafsi, lakini alhamdulillah nadhani Waislamu wengi kina sisi tuko katika daraja ya pili, an-nafsu allawama, ya kujilaumu laumu. Ukifanya unarudi nyuma kwamba kwa nini nimefanya bwana, kesho unajikuta umerudia. Hiyo ni nafsi namba mbili, Kwa watu wa tasawuf, katika falsafa ya tasawuf, nafsi ya lawama. Alafu kuna nyingine namba tatu inaitwa almulhama. Amejitahidi mpaka amefikia mahala anapata ilhamu ya Mungu inamuongoza. Fa alhamaha fujuraha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa, inaitwa an-nafs almulhama. Ilhamu ni mwongozo wa Mungu uliojificha, usiokuwa wazi. Kwa lugha nyingine ni daraja ya chini ya wahi. Anasema tunapata sisi ilhamu. Naam, ilhamu tunaipata, mwongozo wa Mungu, lakini hauko wazi. Mimi sijui hikma yake, lakini nataka kusema kitu katika tajriba ya Kiswahili, yani Waswahili. Allahu aalam, inawezekana ni sehemu ya ilhamu. Kuna watu akiwashwa na mkono wake atapokea pesa. Watu wanaweza kusema huyu anazungumza asatirul awwalin, na mimi naamini hivyo. Tangu nilipoanza kufanya utafiti, leo ni miaka 18 kwangu mwenyewe, na haijawahi kutokea kinyume hata siku moja. Kwa hiyo naamini kwamba Waswahili waliposema ni kwa tajriba, hiyo ni ilhamu. Umeelewana? Haya, Waswahili wana imani kwamba ukiwashwa na mguu hasa wa kulia utapata safari nani? Safari nzuri, na tajriba ya 100%. Sasa mara nyingine husema jamani, mimi nimechoka, hii safari ni ya wapi tena?
Na ni lazima itokee. Sasa najisemea mimi na hakika sio mimi peke yangu. Sasa mwenye tajriba ya jicho aseme likitikisika, mwenye tajriba sijui ya mishipa ikicheza na yeye aseme, na nyingine na nyingine. Wallahu alam. Lakini ilhamu ni kitu kipo, kwamba ni muongozo wa Mungu usiokuwa wa moja kwa moja juu ya jambo. Anaweza asijue chimbuko lake. Hatutaki kusoma aya za Qur'ani zinazoongoza, kwa sababu neno wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, wamesema ulama kadhaa kwamba haikuwa ni wahi wa kujiwa na malaika wala, bali ilikuwa ni ilhamu, lakini Mungu ametumia neno wahi. Kwa hiyo alijikuta anaongozeka afanye jambo fulani na ana matumaini bila kujua kwamba kwa nini anafanya vile, lakini ilikuwa ni ilhamu ya Mwenyezi Mungu. Na ilhamu hii na wahi huu, msione kwamba ni heshima sana. Sheitan anafanya pale unapoongozwa bila wewe kujua anayekuongoza, unafanya jambo ambalo silo. Wa inna shayatina la yuhuna wahi ila awliyaihim, kwamba mashaitani nao wanapeleka ilhamu kwa watu wao, kwa sababu sheitani haji moja kwa moja. Ndio tukasema neno yuwaswisu limetumika kutokana na mtu akizungumza kwa siri, yuwaswisu fi suduri nasi, kwa maana haji kwa dhahir. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini kwa kuwa darasa letu aliko huko tusiende sana. Kwa hiyo kuna hatua nyingine ya nne. Tumesema ya kwanza ni al-ammaratu bisu, ya pili al-lawama, nafsi ya tatu al-mulhama, ya nne ni ipi? Al-mutmainna. Ya ayyatuha an-nafsul irji'i ila rabbik. Ile yenye utulivu inasemekana ni kwamba haina wahka na maisha, imetulia. Akipata haugui, akikosa haugui, akipata hapatwi na wazimu. Maana kuna ambaye akipata utajua tu, na kuna ambaye akikosa utajua tu. Sasa kuna ambaye akipata hujui, akikosa hujui. Ni nafsi tulivu, haina waka, haina waka, haiko tepetepe na kupata na kukosa. Ametulia, ni mtu ana focus. Ndio katika kisa kinachosimuliwa mara kwa mara, hivi karibuni mmoja katika mashekhe walimu wetu akinsimulia, sijakisoma moja kwa moja wala sijui mpokeaji wake, kisa kile cha bwana mmoja aliyekuwa mcha Mungu sana na akatembelea nyumba ya bwana tajiri, lakini alisifiwa kabla ya hapo kwamba huyu jamaa ni mcha Mungu. Alipokwenda nyumbani kwake, akitizama nyumba yake, akitizama anavyovimiliki, akitizama nini, akamwambia ucha Mungu wako uko wapi wewe? Nilikuwa nikihadithiwa, kumbe wewe hali yako namna, yani akampima kwa kile anachomiliki kwamba mbona ni kinyume na inavyosemwa. Bwana yule hakumjibu, akamwambia bwana, tuna safari ya kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakatoka. Walipotoka, safari ni ya masiku. Jamaa kaacha kila kitu. Huyu bwana alisahau tasbihi yake kwenye nyumba ya yule mwenyeji wake. Ikawa kila mara anamsumbua, tasbihi yangu. Anamwambia ipo, haina wasiwasi. Jamaa anatamani warudi achukue tasbihi yake. Lakini bwana anamwambia mimi nimeacha nyumba, nimeacha vyote, wala sivikumbuki. Nataka kusema hivi, kuna kumiliki lakini visikupeleke mbio vikakutoa mstari. Kuna kumiliki vikakupeleka, au kwa lugha nyingine kuna kumilikiwa na mali na kuna kumiliki mali. Sasa nafsun mutmainna anavyo lakini havimpeleki mbio, yani nafsi tulivu. Hiyo ni namba ngapi? Umesema ni nne. Alafu kuna nini? Kuna radhia iliyoridhika. Alafu kuna mardhia iliyoridhiwa. Kwa hiyo kuridhika ni daraja ya kuelekea kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ndo mahalu shahidi. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radhiyatan, nafsi iwe radhia, alafu na iwe baada ya kuwa radhia mardhia. Ndio Waswahili wanasema fulani yule mtu maridhia kabisa, eh? Yani ni mtu ambaye yeye hana makuu aliopewa na Mwenyezi Mungu, anaridhika nalo. Anaweza akapatwa na balaa kubwa, lakini ukamwona yuko kawaida na yuko strong. Lakini mwingine anaweza kuugua maradhi ya afya ya akili kwa kupatwa na Tatizo nje ya akili. Sio kama tumeelewana. Alafu ya mwisho wanasema alkamila, sasa ni ile iliyokamilika, kamula minar rijali kathirun, ndo yale yanosema katika hadithi, na hiyo ni nafsi ya wale mitume na manabii. Sasa hii ni falsafa ya nani? Ya ahlu at-tasawuf, katika kuizungumzia nafsi iliyoridhika. Sasa vyovyote itakavyokuwa, walichokizungumzia ni kitu kizuri, lakini vyovyote itakavyokuwa, kuwa umemridhia Mwenyezi Mungu na Mungu kakuridhia ni daraja ya juu sana, ni daraja ya juu. Dua ya Zakaria kwa mtoto atakayezaliwa anasema wajalhu rabbi radhiya, awe katika daraja, asiwe mtu wa chini. Sasa kuna mengi yanayosemwa kuhusu tabia ya yule mtoto alipozaliwa, kwamba alikuwa ni mtu tangu akiwa mdogo, hata michezo na wenzake alikuwa hana muda huo, kwa sababu tutaona huku mbeleni, kwa sababu alikuwa akiwaambia watoto wenzake hatujaumbwa na Mungu kwa ajili ya michezo. Kwa alikuwa ni kijana tangu mdogo maridhia, kwa lugha ya Waswahili. Lakini inasemekana kwamba Zakaria alayhi salam alipotaka kuhubiri, akisimama mahala, hata kama ni katika soko, akitaka kuzungumza mambo yanayohusu adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwanza alikuwa anatizama kwamba Yahya yupo au hayupo, kwa sababu kama yupo akiyazungumza ni balaa kubwa, alikuwa hawezi kustahamili. Na taban siku hizi sisi hatuna uoga. Mimi nakumbuka katika udogo wetu ilikuwa kuna ambaye katika sisi pakizungumza habari za kiyama, habari za kaburini, hiyo siku hata kama pamepikwa wali siku hiyo usiku hali, kwa ile hofu. Yani zamani pakipikwa wali pamepikwa wali, sio? Kwa hiyo siku hiyo hali pakizungumzwa tu mambo ya kaburi na kiyama. Akisikia taarifa za kifo tena hana raha kwamba mtu kafa. Haya siku hizi niambie, kwa sababu kila siku tunaona watu wakifa kwenye TV, sisi watoto, kwa nini tuogope kifo? Ile TV inamfanya mpaka mtoto aone kwamba kifo ni kitu cha kawaida. Anajua mtu anavyokufa japo kwa usanii, lakini mtoto hajui kutofautisha, sio? Kwa hiyo amezoea mambo, kuna mambo yanayofanyika mpaka yanamuingia mtoto yanakuwa ya kawaida. Ndio utaona leo hii tukiingia makaburini kila mtu anapiga domo tu, hakuna ambaye anahisi kwamba tumepoteza mtu, anamfikiria mtu, hakuna. Kila mtu anapiga domo, na mwingine ikiwezekana anakaa juu ya kaburi kabisa, kwa sababu tayari mawaidha yamekosa nguvu kwa kwetu sasa hivi. Lakini ukikaa ukitulia, unaona tunajaribu kuzoea jambo ambalo si la kawaida. Yaani tunalizoea lakini si la kawaida. Imagine wewe ukilala una mitindo mingi ya kulala, hata wewe mwingine hujui. Maana yake ukishalala hujui umelalaje, sio? Kuna mwingine anaweka mto katikati ya tumbo, anaweka katikati ya miguu, mwingine anaweka mguu kulia, mwingine kushoto, mwingine, kila mmoja ana staili ngapi sijui za kulala. Na mtoto akicheza sana ndo akilala staili zinakuwa nyingi zaidi. Haya, niambie, ukishatiwa kaburini ukawekwa mwanandani, hauna hata namna ya kufanya staili yoyote ya kulala, ni jambo dogo. Imagine tu umenyimwa kufanya staili ya kulala, ni adhabu. Haya, pale kaburini huwezi kunyoosha, kukunja, ulivyowekwa ni hivyo hivyo. Na unaona namna tunavyomuingiza mtu anavyokutana na ukuta ule wa udongo, kwamba pale alipokuwa ndio hapo hapo bwana, hawezi kugeuka, hawezi kufanya staili ya kulala, hawezi kujikuna, hawezi chochote, karudishiwa uhai. Lakini tunajaribu kuzoea tu sisi kuona kwamba kumtia jamaa kule tukimfukia tumemaliza, tunakwenda. Kwa hiyo kuna vitu tunahitaji kurudi nyuma. Hii mitandao na hivi vitu vimetufanya tuone vitu vya kawaida mpaka tuvizoee. Ayatullah Almarji Sayyid Muhammad Hussein Shirazi, Mungu amrahamu, alikuwa na tabia ya kuvalishwa sanda na kuingizwa katika jeneza kila baada ya muda fulani ili kuvaa taswira ya kifo. Maanake mwanadamu anajitafutia namna akumbuke hivi vitu ili amhofu Mwenyezi Mungu. Haya, nawaulizeni, ni sunna, ni mustahabu kila mtu kuwa na kuandaa sanda yake? Wangapi katika sisi wana sanda zao? Si ziko zinauzwa pale sokoni? Umeshindwa kuagiza ya kutoka Iraki, kutoka sijui wapi, kutoka wapi. Haya, sokoni si zipo? Una sanda yako nyumbani wewe? Au unangojea watu wachangishe?
Sasa kuandaa sanda maana yake ni sunna, lakini ni kwamba kila unapofungua kabati unaiona kwamba ndo vazi langu la mwisho hili. Huoni ni mawaidha? Huoni ni darsa? Lakini sisi sasa hivi hata shekhe anayezungumzia kifo anaonekana amekosa maudhui, kwa sababu tayari hayatugusi wala hatuna hofu. Kuanzia watoto wetu na sisi, mtoto haogopi tena. Kwa hivyo ni sunna bwana, uweke sanda yako tayari, kwa sababu utake usitake, si utakufa. Yani hata usipotaka lazima uondoke tu. Sasa si bora uweke hiyo sanda, uinunue kwa pesa ya halali, uweke pale, iandae vizuri maridadi, wasije jamaa wakakupunja hata siku hiyo ikawa haitoshi. Weka ya kwako kamili, alafu ukifungua kabati itizame kila mara unaiona nini, na familia ijue kwamba nguo yake ya mwisho ipo na ya fulani ya mwisho ipo. Kwa hivyo ni katika vitu ambavyo tunavizoea, lakini kwa hakika si vitu vya kuzoeleka. Kwa hivyo aliomba hilo, na katika sifa za huyu mtoto kweli alikuwa sampuli hiyo, kwamba ana hofu sana na Mungu Yahya, na baba yake alikuwa hawezi kuzungumza mambo ya kifo, mambo ya kiyama, yeye akiwepo. Anakagua kwanza ile hadhira yake, akigundua hayupo ndio anayazungumzia. Ndivyo alivyokuwa Yahya alayhi salam. Lakini matokeo ya nini? Ya dua, wajaluhu rabbi radhiya, kwamba Mwenyezi Mungu mfanye huyu mwanangu atakapopatikana awe ni maridhia, mwenye kuridhia na anayeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakomea hapa insha Allah. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.